Kuna watu huwaita binadamu wenzao kicheche, lakini laiti ungejua sifa za mnyama huyu, basi usingekubali mtu akuite hivyo. Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake aliumba wanyama wa aina mbalimbali, wengine wakali na wengine wapole, huku wengine wakiwa wakubwa na wengine wadogo, na miongoni mwa wanyama wadogo ni kicheche. Hivyo leo katika video hii nimekuletea mambo ya kushangaza kuhusu mnyama huyu, kuanzia maisha yake mpaka sababu ya watu kuwaita binadamu wenzao kicheche. Hivyo leo tutafahamu kwa kina mambo mengi sana. Jambo pekee unalotakiwa kufanya ni kutulia na kutazama video hii mpaka mwisho. Na kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Muonekano. Mnyama huyu kwa muonekano ana umbo jembamba, huku akiwa na sharubu kidogo kwenye mashavu yake, na ana urefu wa sentimita 60, urefu huo ukijumuisha mwili na mkia wake, na inadaiwa kuwa mkia pekee una urefu wa sentimita 20. Vicheche dume mara nyingi huwa wakubwa kidogo kuliko jike, huku akiwa na uzito wa kilo 1.4 na jike huwa na uzito wa kilo 1.02. Vicheche wana kucha ndefu na kali ambazo huwasaidia kuchimba mashimo, kuwinda na kupanda juu ya miti. Wanyama hawa wanapatikana katika bara zima la Afrika, huku wakipatikana kwa wingi zaidi katika maeneo ya jangwa la Savana na kusini mwa jangwa la Sahara. Namba 2. Maisha ya kicheche. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi, inaelezwa kuwa vicheche huishi mpaka umri wa miaka 14, na inadaiwa kuwa majike yana tabia ya kuishi yenyewe pasipo kuchanganyikana na madume. Vivyo hivyo kwa madume, nayo hukaa peke yao kwenye makundi pasipo kuchanganyikana na majike. Vicheche wanadaiwa kukaa katika hali hiyo mpaka pale ambapo utafika wakati wa majike kupanda joto, na kipindi hicho majike huanza kutoa harufu ya uhitaji wa dume. Sasa hiyo harufu madume wana uwezo wa kuisikia mpaka umbali wa kilomita 4 hadi 5, na baada ya kuinusa harufu hiyo huja kwa majike na kupandana. Inadaiwa kuwa katika kipindi hicho majike ya kicheche hupandwa na madume mengi sana, na katika wakati huo kicheche dume ana uwezo wa kujamiana mara 26 kwa siku, na nguvu anazozitumia kufanya tendo hilo ni sawa na mtu anayekimbia umbali wa kilomita 360 kwa siku. Kutokana na tabia hii ya kicheche kujamiana na vicheche tofauti tofauti tena mara nyingi kwa siku, inaaminika ndiyo sababu baadhi ya watu katika jamii wamekuwa wakiwaita kicheche wanawake wanaobadilisha badilisha wanaume, na kwa kiasi fulani mwanaume anayebadilisha badilisha wanawake, japo kwa ukubwa jina hili hutumika zaidi kwa wanawake. Nadhani ulishawahi kusikia mtu akiitwa jina hili. Okay, tuendelee na stori yetu. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanyika kuhusu wanyama hawa, inaelezwa kuwa vicheche hujamiana zaidi mnamo mwezi Machi na Mei, hivyo huzaliana mara moja kwa mwaka, na baada ya majike kupata ujauzito hukaa nao kwa wiki 6 ndipo hujifungua, na inadaiwa kuwa hujifungua watoto kuanzia 1 mpaka 4, na watoto hao wanapozaliwa huwa na uzito wa gramu 15, huku wakiwa hawaoni, hawawi na nywele kabisa, na ngozi yao huwa ya rangi ya waridi. Na inadaiwa kuwa huanza kuota manyoya baada ya siku 21 tangu walipozaliwa, na huanza kuona baada ya siku ya 35 mpaka 42 baada ya kuzaliwa. Ingawa inadaiwa vicheche wadogo wanaweza kuanza mawindo wakiwa na umri wa wiki 9 na huacha kunyonya kabisa pale wanapofikisha wiki 18. Jambo la kushangaza kuhusu wanyama hawa ni kuwa dume hahusiki na chochote katika malezi ya mtoto, na kwanza baba mwenyewe huwa hajulikani, kwani katika kipindi cha joto majike ya kicheche huingiliwa na madume mengi sana kwa siku mpaka miezi ya joto itakapoisha. Hivyo ni vigumu kujua mtoto huyu ni wa nani. Inadaiwa kuwa watoto wa kicheche hufikia ukomavu wa kijinsia ndani ya wiki 20 hadi 30, ingawa baadhi ya majike ya kicheche hujifungua wakiwa na wiki 10 na huishi hadi miaka 14. Namba 3. Chakula na uwindaji. Mnyama huyu jamii ya paka yupo katika kundi la wanyama wanaokula nyama na hula aina mbalimbali ya viumbe kama vile panya, mijusi, nyoka, ndege, chura pamoja na wanyama wengine.
Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zinadai kwamba kicheche hutumia njia mbili kupata mawindo yake. Njia ya kwanza ni kwa kutumia mdomo wake na njia ya pili ni kutumia sehemu za kutolea haja kubwa, na njia hii mara nyingi huitumia pindi anapotaka kukamata kuku. Anapotaka kukamata kuku, inadaiwa kuwa kicheche hunyanyua mkia wake juu, kisha huachia makalio yake wazi, halafu hutulia hivyo kwa muda. Hivyo kuku akiona hivyo huenda na kuanza kujaribu kudonoa donoa, kwani sehemu hizo huwa na rangi nyekundu ambayo inamvutia kuku kwenda kujaribu kujipatia chakula. Baada ya kicheche kuona kuwa kuku kashadumbukiza mdomo wake katika sehemu ya makalio yake, basi kicheche huyabana na humbana kuku huyo mpaka anapopoteza maisha. Licha ya kuwa yeye ni mwindaji, lakini pia mnyama huyu huwindwa na wanyama wengine kama vile tai, binadamu na wanyama wengine ambao wanakula nyama. Moja kati ya njia ambayo mnyama huyu huitumia kujilinda na maadui zake ni kutoa harufu mbaya sana ambayo huzalishwa na tezi zinazopatikana katika sehemu ya kutolea haja kubwa, na harufu hiyo humsababisha mnyama anayemwinda kukimbia haraka sana katika eneo hilo na kuahirisha kabisa mawindo yake. Njia nyingine inayotumia kicheche kujihami na adui ni kuinua mgongo wake juu ili aonekane ni mkubwa na aweze kumtisha adui yake. Na kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, inadaiwa kuwa kicheche mara nyingi hufanya mawindo yake ifikapo asubuhi na mapema na jioni wakati wa jua limezama. Namba 4. Ni vigumu sana kuwatofautisha. Tofauti na wanyama wengine ambao mara nyingi huwa rahisi kuwatofautisha kati ya dume na jike kwa kuwatazama tu, kwa kicheche mambo hayapo hivyo, kwani wanyama hawa mara nyingi hufanana, hivyo huwa ni vigumu kugundua kuwa umekutana na kicheche dume au jike. Lakini kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanyika, inaelezwa kuwa kicheche dume mara nyingi anapenda sana kutembea huku mkia wake ameunyanyua juu, na kwa upande wa majike hupenda kutembea huku mkia wake ameuning'iniza. Hivyo ukikutana na kicheche ambaye ameinua mkia, basi jua huyo ni dume, na yule anayening'iniza mkia wake chini, basi tambua huyo ni jike. Asante kwa kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hebu niambie, kwa sifa hizi utakubali mtu akuite kicheche? Basi mtu akikuita kicheche na kupa ruhusa upigane naye, lakini angalia kama una mudu, lisije likakukuta jambo. Mimi naitwa Justin Shedi na kukaribisha sana kusubscribe channel hii pamoja na kutazama video mbalimbali ambazo tumekwisha kuziweka. Tukutane tena kwenye video nyingine.